Karibu tena mtazamaji. Chama cha wataalamu wa matibabu kinatishia kuandaa mgomo wa wanachama wake ikiwa hawatalipwa mishahara yao ya miezi ya Mei na Juni. Chama hicho kimesema kuwa licha ya serikali za kaunti kupokea mabilioni ya pesa kutoka kwa Wizara ya Fedha na hazina ya kukabiliana na athari za janga la COVID-19, serikali hizo zimewasahau wataalamu wa matibabu ambao wako katika mstari wa mbele kwenye kukabiliana na janga hili.
Wataalamu wa matibabu katika kaunti nyingi sasa wametishia kugoma kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara yao.
The counties of Trans Nzoia, Mombasa, Tharaka Nithi, Meru and Nandi are yet to pay doctors and healthcare workers salaries for the month of May.
Kupitia chama chao cha KMPDU, wataalamu hao wanasema kuwa hawajalipwa mishahara tangu mwezi Mei mwaka huu.
By the 5th of July 2020, if healthcare workers will not have received their salaries for the month of May and June, then we shall be forced to undertake industrial action in these specific counties that have become difficult to simply take care of people who are protecting Kenyans as we speak amidst this pandemic.
Chama hicho kimesema wahudumu wa afya wamejitolea mhanga kukabiliana na janga la COVID-19 licha ya changamoto zinazowakumba, na hivyo serikali za kaunti hazipaswi kuwa kikwazo katika juhudi hizo. Chama hicho kimesema kuwa njia ya pekee kunusuru sekta ya afya ambayo imo kwenye hatari ya kusambaratika ni kubuni tume huru ya kushughulikia maslahi ya wahudumu wa afya. Wataalamu wa matibabu wamesema tume hiyo itasaidia kuboresha sekta ya afya na kusawazisha usambazaji wa maafisa wa afya katika sehemu zote za humu nchini.
We have information that there are people planning to remove Health Services Commission from the BBI report. And we want to sound a warning. And we are mobilized well with all healthcare workers in this country. Tumejipanga, tuko tayari. Ukiondoa hicho kipengee cha kutengeneza Health Services Commission, wahudumu wa afya watafunga mahospitali zote nchini Kenya.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel.